Haleluya.
Amen.
Amen. Tuendelee na somo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo natamani sana niwaeleze kuhusu Mungu. Wakati nimeendelea, nimetulia kwenye uwepo, Roho Mtakatifu akaniambia waambie jinsi ya kushinda vita vya kiroho.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jinsi ya kushindana vita vya, kwa sababu asilimia kubwa ya maisha yetu, maisha yako ulionayo yapo rohoni.
Kiroho.
Amina. Yameanzia wapi? Rohoni. Matokeo ya vile ulivyo yameanzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yale ulionayo yanaanzia wapi? Rohoni. Sawa, watu wa Mungu. Matokeo ya kile ulicho nacho ni rohoni. Sasa vita vya kiroho, nikupe tu mwanga baadhi ya mambo. Amina. Soma kile kitabu cha Efeso 6:12 pale. Efeso 6:12. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12.
6:12 Efeso inasema, kwa maana kushindana kwetu
Ndiyo. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nini?
si juu ya damu na nyama,
Na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme. Sema falme. Tuanze na hapo. Falme. Sema falme. Falme, ziko falme nne kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa anga ambao huo ufalme mkuu wake anaitwa Apollo. Yaani unaposema wakuu wa anga, Bwana Yesu asifiwe sana. Apollo huyo Mungu, huyo ndio bosi wa wachawi wa ufalme wa anga. Bwana Yesu asifiwe sana. Malkia wake anaitwa Artemi. Watatu anaitwa God Refan. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo angani, na huo huwa wanaanza kupigana na watu kutoka kwenye mtaa, eneo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo huwa ana mabodyguard, na mabodyguard wana vijakazi vyake. Yaani ana mabodyguard 99 na kila bodyguard mmoja ana kijakazi 1000. Wote hao wanapigana na wewe kwenye mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mtaa, yaani wale wakuu wa anga wa eneo, kata, tarafa, wilaya, mkoa. Yesu asifiwe sana. Huyo Apollo ni wa kidunia, yuko hapa na manyota, ana bunduki, ana kila silaha za vita. Yaani hao ndio kina Apollyon, yaani ndio majina ambayo walikuwa ni vyeo vikubwa, malaika ambao wa vita na wanajua mbinu zote za vita. Bwana Yesu asifiwe. Ni malaika walioasi, yuko hapo angani. Kwa hiyo kazi yake ni kukagua anga, kuwafunga watu vifungo vya anga, kuwafunga watu vifungo mbalimbali. Wanaweza kusababisha ufukara, wanaweza kusababisha mtu asizae, yani vifungo visivyoisha. Na huwa anatumia vitu vya mviringo mviringo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anatumia vitu vya mviringo. Wewe unapovaa sijui umevaa nini?
Kacha.
Makacha haya. Moja kwa moja anashuka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mviringo. Kuna mwingine unakuta amevaa macheni, cheni, sijui nini. Huyu moja kwa moja unamruhusu, yaani kitu cha mviringo. Wakati tuko kule, mganga anayeabudu kule akichukua ile kuku akimzungushia hivi mkono, hatoki hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule Apollo anamsaidia. Na unapopiga wachawi, piga hao, hao ndo mabosi wake. Sasa wewe unahangaika na vichawi hivi chini, unapiga mara vimerudi tena. Unapiga. Huwa wachawi wanaenda kuomba nguvu kule. Na kanuni ya kiroho lazima uanze juu ushuke chini. Ukipigana vita kutoka chini utastruggle sana. Unakuta mara leo umepiga hiki, mara wamekuja wamesumbua sijui nini, unashangaa hasi umewapiga wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawa ndio wanachukua rekodi kila sehemu unapokwenda, unapokuwepo. Na hawa ndio wanaripoti sana. Yaani wana vikao vitano masaa 24 hapo angani. Kwamba Tumemshindwa yule moja mbili tatu, tumeshinda 20%, 80% tumemshindwa. Wanaangalia ni wapi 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 mlipomshindwa, wanakuja tena. Sasa ukimpiga Apolo mbosi wao yule hawasaidii. Ukianza Apolo kapiga huyo bosi wao, kapiga na hao wachawi wa chini, wewe ni rahisi kushinda vita yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa huo ni ufalme wa anga, na wengine unakuta wanafungwa vifungo vya huko, mfano vifungo vya kutokuzaa. Yaani vifungo vya kule ni vifungo visivyoisha kama mduara ulivyo. Amina. Pete. Pete wanatumia sana wakuu wa anga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pete hizi, pete hizi. Najua kuna msemo mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Mtu aliyeolewa, aliyeoa huwa wanamjua toka siku ya kwanza anapochumbiwa, anapochumbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanamjua. Sasa pete kwa nini wanazitumia? Apolo, ule ufalme wa anga unadili sana na vitu vya mviringo ikiwemo hivyo vitu. Sasa hivyo kama unaviombea, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tuseme sijui nisemeje? Yaani wewe iwe ushahidi tu wa madhabahuni mmevishana, kutoka hapo vua. Haleluya. Utakuwa unajitesa wewe. Yaani iko hivi, ukishaoa wewe, ukishaolewa, huwa ulimwengu wa roho unajulikana. Haina haja hizo pete. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani ndio inakuzuia wewe? Yaani pete zinatumika sana kwa njia za kichawi, hususan ufalme wa anga. Kwa hiyo unakuta matatizo mengine hayakuishi kwa sababu ya hivyo. Unaombea leo hiki, unakataa hiki, kinakuja hiki, unakataa, unafunga sana na maombi, lakini unashangaa Mungu au ameniacha au Mungu yukoje au simjui vizuri. Hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unapoivaa, kila unapokuwa navyo, unavivaa macheni manini, mabangili sijui nini na nini na nini, hayo huwa yana shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila wewe muombe Mungu katika ulimwengu wa roho akusaidie. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wakati mwingine huwa shetani huwa na vitu vile unavyovipenda sana huwa ndo anatumia kuwafunga, au usivyovipenda sana ndio hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatumia kushambulia kupitia hivyo. Kama wanashajua kwamba unapenda sana cheni, unapenda sana kacha, unapenda sana sijui nini, ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo utahangaika maombi, mifungo, kukataa mapepo wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupiga chawi ya ardhini, lakini kanako kufunga na kakuti kadogo tu ulikovaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tusiangamie kwa kukosa nini? Maarifa. Sema amina. Huo ufalme unaweza kumfunga mtu vifungo visivyoisha, na ikiwemo kudili na ufahamu, kumtenganisha mtu ufahamu wake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale wakati Yesu anateswa, Biblia kuna sehemu anasema wakamvika taji ya nini? Taji ya nini? Baada ya pale ukisoma Yesu yuko msalabani anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona? Bwana Yesu asifiwe sana. Apolo ana hiyo kazi, ule wa kuwa anga na hiyo kazi kukutenganisha wewe kuona Mungu amekuacha. Ile taji ya mimba hiyo mduara alishuka Apolo akamtenganisha na ufahamu. Kwa sababu naye alikuwa ni binadamu asilimia mia, asilimia mia Mungu, ila pale alikuwa kwenye udhaifu wa binadamu. Akasema Mungu umeniacha. Siku zote hajasema huo msemo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya lile duara, ile taji ile. Apolo ana kazi ya kutenganisha wewe na Mungu, kukugombanisha wewe. Ombi hilo hilo siku zote, unaomba unaomba, hujibiwi, anazuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanazuia maombi, wanazuia miujiza yako wewe. Sasa usipoacha vitu hivyo vya mviringo utaendelea kuzuiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Unaponunua pia muombe Mungu. Nanunua hiki kitu, je, hakitakuwa tanzi kwangu? Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa yasiyoisha, lakini pia hapo naenda haraka haraka. Amina. Nataka niingie kipengele ambacho nataka leo nikizungumze. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa pili, ufalme wa shetani wa ardhi. Ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi, huyo mfalme wake anaitwa Beli, malkia wake anaitwa Azazel, na watatu anaitwa Moleki. Au mnawasoma kwenye Biblia hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hao viumbe hao. Azazeli ni wana wa Israeli. Wakati wako jangwani walipotengeneza ndama, sanamu ya nini? Ya ndama, wakaiabudu. Ukisoma ile Walawi sura ya 10, Bwana Yesu asifiwe sana, sura ya 16 mstari wa 7 mpaka wa 10 pale Biblia inasema Mungu akamwambia, toeni mbuzi hawa wawili, mmoja kwa ajili ya Bwana na mmoja kwa ajili ya Azazeli, kwa ajili ya kufanya upatanisho, kwa ajili ya kufanya nini? Na mumpeleke jangwani kwa ajili ya nani? Azazeli. Yaani Mungu ifika sehemu ilibidi lazima watoe sadaka hizi waliozoea kwa Mungu, na ile sadaka watoe kwa ajili ya toba walivyojiunganisha kwa Azazeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio aliwachelewesha pale jangwani miaka 40. Azazeli alikuwa na malaika mkalimani mbinguni. Anatafsiri wewe unaponena kwa lugha, yeye ndio alikuwa anaileta, anaitafsiri mkalimani. Mmoja malaika ambao walikuwa viumbe wenye sifa zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hao wakuu wa ardhi, hapo ndipo kuna mizimu. Unaposema mizimu, bosi wa mizimu, umepiga mizimu we, bado inaendelea kufuatilia, unaona kama bado, piga bosi wao huyo Beli. Beli anaitwa Mungu mkuu wa ulimwengu huu. Yesu akasema yuaje mkuu wa ulimwengu huu Mungu, lakini hana kitu kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyu ndiye aliyedai, kwa sababu ufalme wa shetani wa duniani ilikuwa ni vigumu sana kuusimika shetani, mpaka ililazimika Kaini amue Abeli, wakatoa ndo akajiita Beli. Baada ya Kaini walisimikwa kwa damu ule ufalme wa shetani wa dunia. Ndio maana ilipaswa afe tena Yesu, damu isiyo na hatia, ili kukomboa dunia isiyo mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mpaka Yesu anaenda msalabani pale hapo sema yuaje mkuu wa ulimwengu huu, bado huyu Beli alikuwa ni mkuu wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ila alipofariki hiyo ilishaondolewa. Haleluya. Maana huyu shetani alidai kwamba kwa sababu wao binadamu wenyewe wameruhusu nitawale dunia kupitia kifo cha Abeli, mtu asiye na hatia. Kwa hiyo tunataka fidia ya damu isiyo na hatia ili niwaachie hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ikakaa mbinguni kikao, mtume nani? Yesu. Mungu ni Mungu wa haki, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa na uwezo wa kwenda kuviua hivyo viumbe, kuua mpaka kinadai eti afe mwingine basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya fanye suluhu, niwaachilie hawa watu. Ufalme wa shetani ulisimikwa pale kwa damu wa ardhi wa dunia, ulisimikwa kwa damu. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa waganga ambao wanamwabudu huyu, kwa nini wajue hao? Hao ndio mabosi ya wachawi wanaopigana na wewe. Kwa hiyo ukiwajua ni rahisi wewe kuto kuroga ovyo ovyo. Mungu atusaidie sana. Mimi nikiangaga sehemu huwa hawa ndo naatiisha hao kwanza. Jana niko pale nilipokuwepo pale, katembelewa huu mtaa huu, watu ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafuga majini ni wengi, wakakatuma kajini kamoja hivi, kaja pale kanaanza kunitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Japokuwa akaniletea kashikashi mwanzoni, lakini nikampiga, nilishinda ile vita kwa sababu naijua. Haleluya. Sikuhangaika, nikasema nampiga Mungu wako wewe Beli.
Namfunga, napiga kwa jina la Yesu, nafika anayekupa nguvu, kaliondoka. Haleluya. Wewe vichawi unapiga vinarudi, piga bosi wake uone kama katakaa. Mnahangaika na vitu vidogo vidogo. Unakuta unakuwa na mifungo mingi sana, unakuwa na imani kubwa sana, yaani imani yako hiyo ungenipa mimi nikaitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningezalisha makubwa. Sasa kwa nini una vita sana? Imani yako ina vita sana, ni kwa sababu ya kutokuwajua hao. Hao itakusaidia hata jini ya kutokea hapa. Ukimpiga huyo anakimbia.
Amina.
Sasa wewe pigana naye hivi uone kama akaja kusumbua. Pigana naye kwa jina, napiga toka pepo, toka pepo, mjui jina lake nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usipomjua jina lake huyo atakusumbua. Ndio hivi pepo vingine msibani vipo nao vinalia. Unapochimba kaburi nao, yani vitakataka. Vichawi ni vitakataka. Haleluya.
Amina.
Ila hao unapopiga yule mchawi anajitutumua hivi, ile jina tutumua kwa sababu lina bosi wake anayemjaza nguvu muda huo, anayempa uwezo wewe kufanya hivi. Ila ukipiga wewe usihangaike naye, nampiga bosi wako Beli, ninapiga kwa jina la Yesu, unayempa nguvu na kufyeka, linamwachi, linakuacha. Yaani hata wenyewe naambia, oh, sina msaada wa kukupa. Hatua zako zitakuokoa. Ile jina lazima liondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nakuwa mnahofia mambo mengine ambayo sio ya kuhofia. Mungu atusaidie. Sasa huyu ni bosi. Unaposikia mizimu na chini yake, chini karibu na mizimu kuna jini mwingine anaitwa Muzamiri. Lakini ukipiga hao watatu, Beli, Azazeli, Moleki, piga hao. Unaposikia mtu anakuhamisha nyumba, anafunga kupitia ardhi, anachukua udongo wa nyumbani kwako, anaenda anaupeleka wapi? Buza. Yesu asifiwe sana. Buza kwa Mpalange. Juzi tunapita pale nikasema hapo ndo panaitwaje? Mbona sifa mbaya hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Au anakupeleka mtaa unaitwa mtaa wa Zambi au mtaa wa Kazamoyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Au mtaa gani mwingine?
Mtakuja.
Mtakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anachota mchanga wako sehemu ambayo si nzuri, anakuhamishia Mwanza au anaupeleka wapi? Unakuta umejenga nyumba, yule mchawi anakuja anamwambia wewe, utakuta tu anaingia kwako pale, halipi kodi, wewe unapanga, lakini nyumba yako umejenga, anakaa mtu mwingine, anakuhamisha wewe. Ule mchanga kiuchota pale, anasema namhamishia huyu mtu, naenda namhamishia Mwanza, asahau mpaka nyumba yake, naenda namhamishia wapi huko, sijui pembeni huko. Haleluya. Huwa wanachota mchanga, wanaenda wanampa shetani huyu, huyo Beli, huo ufalme. Unadili sana mchanga inaposema ewe nchi, ewe nchi, andika. Haleluya. Ardhi, ufalme wa shetani wa ardhi huo. Unadili sana mchanga na damu, ni ufalme wa damu. Sema damu.
Damu.
Kama unaona siku zako hazijakaa vizuri, damu mara hivi hazikai vizuri, wewe mwanamke, huu ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu ndio unapoona mganga anasema kalete kuku tutoe damu kidogo, lazima akuchanje utoke damu kidogo. Ni ufalme wa damu damu. Haleluya. Ujue huyo mchawi, huyo mganga, bosi wake ni huyu. Ukipiga huyu anahama. Haleluya, haleluya. Vinavyowasumbua hivi ni hivyo vitakataka, kwamba vinatumia hao mabosi wao. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Na kwenye madhabahu hizo huwa wanatoa vitu vingapi? Vitatu. Kitu cha kwanza ni damu. Damu. Damu ile unamwambia shetani, kwa damu hii tunaomba tulinde sisi na watoto wetu na watoto watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kinachofuata, kama waliingia mababu huko maagano, kinachofuata maanake, kwa sababu tatizo liko kwenye damu, na wewe unakuta ile agano linakutesa. Yaani unakuta babu alikuwa ameoa wanawake wengi, Bwana Yesu asifiwe. Unakuta damu yako nayo inataka hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Au unakuta babu alikuwa ni mtu wa hasira sana, wa kuua. Unakuta na wewe iko umeokoka, lakini bado una hiko kitu kiko kwenye damu. Kataa. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie sana. Baharini, huo ni ufalme wa kuua macho ya kiroho kabisa. Amina. Yaani ukishaona ulikuwa unaota ndoto huoti, ulikuwa na nini? Ulikuwa na macho ya rohoni kuona huoni. Bwana Yesu asifiwe. Wanaua macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ubuyu, udaku uko hapo. Yaani hapo ndipo usengenyaji, bosi wa kusengenya. Mwimbaji mmoja akasema mpaka jua linazama, wanahama hapa, wanaenda hapa, bado hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wanamwabudu huyo. Kama umeokoka una hiyo spirit, ujue huna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unayemwabudu ni huyo. Ndio maana Yesu wengine atawauliza siku ile, watasema mimi Bwana, Bwana. Anasema ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi. Kwa sababu ya vitu gani? Hivyo hivyo vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mnapenda sana umbea, penda sana usengenyaji, mnasengenya. Sasa kuna majini kule akisengenya wewe uingii ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanasengenya na anasengenya na kutia chuki. Sengenya kabisa binadamu. Yanasengenya kabisa yenyewe kwa yenyewe, yanasengenyana. Ila yanatabiri ile roho huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kanisani nakuta mnaanza huyu amemsema huyu, huyu amemsema huyu, sijui huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnakuwa mnamwabudu huyo, sio Mungu. Mungu sio Mungu wa masengenyo. Haleluya. Mungu sio Mungu wa umbea. Kama kuna jambo mwambie mtu umsaidie, sio kumsema. Na wengine wanatengenezaga kama maombi vile. Jamani, tumwombee fulani. Tumwombee fulani, unajua fulani kwa kweli, tumwombee eneo hili. Tumwombee tu fulani kwa mme wake. Bwana asifiwe sana. Tumwombee manake ana changamoto sana, sijui jana ilikuwa hivi. Kumbe anamtangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani baada ya kuomba huwa wanatengeneza kama unajua katoka kusengenya, afu baadaye analeta kama maombi ili amseme mbele za watu. Acheni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kuna watu wanaingiziwa hii spirit. Akiingia, yani kama ametengeneza kikundi cha maombi, wakianza kusema waombe, wanaanza kwanza naombea. Wanaanza kama kujadili. Umesikia jana? Jana ilikuwa hivi na hivi. Watajadili hapo muda, anashangaa kama ni saa 12, imebaki saa 12 kasoro 5. Wamesengenya muda wote. Umbea, umbea. Mwisho wa siku anasema basi tumshukuru Mungu. Tumshukuru tu Mungu, twende tutaomba siku nyingine. Leo Bwana hakupenda. Haya ni mapenzi ya Bwana. Nasengenya sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Falme wa shetani wa baharini una matukio. Kule ndiko unaposikia majini, asilimia kubwa yapo kule. Na waabudu shetani huwa wengi, hawa matajiri wanaopewa, unapoenda kwa mganga anasema ili upone lazima nilale na wewe kwanza, sijui nini, lazima hivi. Bwana Yesu asifiwe. Huwa wanakuwa bosi wao ni yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona sijui masuala ya ushoga, ushoga pale majini yale, kuna vyumba vya ushoga na usagaji, huwezi kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wako binadamu wanaenda wanachukua kozi kule, yanafundishwa ushoga Pale pale vitendo vinafanyika, alafu wanachukua kwenye picha, wanakuja na posti huku dunia. Wewe ukiangalia tu hivi tayari naanza kuvutiwa. Kwa hiyo usishangae mtu ameharibika, mwanaume anasuka, mwanamke ni shoga, binti ni msagaji, huwa wanaingiliwa na hizi roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi ni roho za hatari, kwa sababu zikimwingia mtu huo ushoga kuja kuua, yaani anaupenda, atakuwa anaupenda alafu anaufanya. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Staili hizi mnazosema kwenye mahumo na vijana wakuta anafanya masturbation. Mnaelewa? Masturbation wangapi anaelewa? Au kizungu sana? Haleluya. Yaani Kiswahili chake punyeto. Amina. Kuta binti haolewi, kalizika tu na hiyo masturbation. Mwingine akamwambia mchungaji, yani muda mwingine yani kanunua na midori, hiyo midori ya kiume, mwana chuo, ila alifunguliwa. Yaani alinunua ile pale, basi akiwa na haja zake ile ndori anaenda linamtimizia, basi ameshamaliza. Sasa imefika sehemu kamasi mpaka akikaa hivi anajiingiza vidole mara hivi mara hivi, yani imemharibu. Mungu atusaidie. Hizo roho ziko kule, na hayo majini, kuna jini Zaubat, kuna jini nyingine inaitwa Succubus, kuna jini nyingine inaitwa Incubus, na kuna Ririsi ambaye inaitwa Mungu au mama wa mabinti makahaba, Succubus na Incubus. Ririsi mnayosikia nyinyi yuko pale, mama wa majini ya makahaba, naye ni kahaba. Kuzimu. Sema kuzimu. Kuzimu. Hapo naenda hao niwataje, ili unapoingia maombi kupiga hizo falme ziachie maisha yako, uwataje hao majina. Amina. Kuzimu, huyu mfalme wake anaitwa Apollyon. Sema Apollyon. Apollyon huyu ni mfalme wa ufalme wa shetani wa kuzimu. Na huyu amefungwa. Unayesikia kwamba malaika aliyefungwa ni huyu Apollyon. Amefungwa kuzimu, sehemu inaitwa Hieda Geden Hell. Pale amepigwa minyororo mikubwa ya moto, amefungwa na Mungu. Ile minyororo hawezi toka pale, ni mikubwa, unawaka moto, moto ule wa kumpunguza nguvu, kwa sababu kama angeachiwa hii dunia hii, ana uwezo kuua kwa dakika hii, na muda wote anakasirika, anasema wewe Mungu, huyu binadamu ndiye aliyetugombanisha mimi na wewe, nifungue niende nikawaangamize. Sisi ilikuwa kumuona huyu Apollyon lazima uende, kama ni mchawi wa huku duniani. Wachawi hao wanaenda njia panda, anazungusha chumvi mduara, alafu anachukua na unga, huu unga huu wa nani, wa tai, meno yanaunguzwa, hizi tai anaunguza ule unga, anauzungusha ishara msalaba, sawa sana urefu wake hivi, anauzungusha, anafunga masaa 24. Anakuwepo njia panda, ila watu hawamuone, analala hivi, anaomba dua, anaomba oda kuonana na Apollyon. Ndo pale ndani ya saa 24 hiyo akiwa amefunga, mlango unafunguka sasa, anaenda kuonana na Apollyon. Hawa wamuonagi hivi hivi wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo huyo muda wote ile minyororo inamuunguza, lakini ataachiliwa huko kwenye Ufunuo. Ipo sema atafunguliwa huyo mfalme wa kuzimu, Abaddon, Apollyon. Huyo ni mungu wa vita, vita vya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapoona haya mabomu, makombora, nyuklia sijui zinapiga zinaua sana, ni hao. Huyu anawapa maarifa. Wako binadamu anaenda kuchukua kozi ya kutengeneza silaha nzito nzito za uharibifu huko, anawapa mafunuo, wanakuja wanatengeneza makombora makubwa mazito, silaha nzito nzito za kuua. Bwana Yesu asifiwe. Malkia yake anaitwa Mauti, Almauti au mauti. Bwana Yesu asifiwe. Yule unaweza kumsoma Ufunuo 6:8 pia yuko pale. Nasema nikaona mauti na kuzimu ikafuatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Mauti huyu ni malaika wa shetani wa kuzimu, ni malkia wa kuzimu ambaye yeye anaweza kukaa popote pale na kusababisha vifo. Yaani unaposikia mpaka mtu kafa ambaye hajaokoka, ile kufa kwenye kifo chenyewe ni yule mauti. Anakuja na mvaa, mtu anakuwa kupumua hawezi, kuona hawezi, kusema hawezi, ila anakuwa mzima kabisa, amechukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani linamkamata viungo vyote, watu wanaona amekufa. Haleluya. Lakini ni mauti ameshaingia. Na huyu anaweza kuingia kwenye chakula. Haleluya. Biashara ikaanza kufa kufa, sijui vitu gani. Unaposikia roho ya mauti, mauti na alama zake ni X. X ambayo ina toxic juu, huku na mfupa. Freemason huwa wanaitumia sana. Kuna fuvu katikati, ila wanaikaga sana danger. Ile alama ya mauti. Yaani unakuta mwabudu mauti akivaa ile pale, ujue yeye amefanikishwa kupitia huyo mauti. Bwana Yesu asifiwe. Mawakala wale wa kuzimu. Unaweza kuona mtu amevaa tu nafikiri ajui, anajua anachokifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Au wengine unakuta moto, joka linatema moto hivi. Alama hizo zote za kuzimu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Au nyingine unakuta mtu anaongea na wewe anasema tutaona, anachora mkasi hivi. Huo ni msaada wa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Watatu kuzimu ni binadamu pamoja na wale na makwini wale ni watatu. Kwa hiyo ukipiga kuzimu, piga polio, piga mauti, piga. Na hao wanatumia mbinu nne. Mbinu ya kwanza ni upanga. Sema upanga. Upanga ni nini? Ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Hao sasa usipotofautisha kuzimu na Mungu, unaweza usielewe kwamba vita unayopitia ni Mungu au ni kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukitenganisha hapo ipo hivi, kuzimu inatumia upanga na Mungu anatumia upanga. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akitaka kumwadhibu mtu ambaye amekosea, amemkosea, huwa anamwadhibu kupitia nini? Soma kile kitabu cha Ezekieli 14:21. Na mwingine soma kitabu cha Ufunuo 6:8.
Ezekieli
Ezekieli 14:21.
14:21 nasema, maana Bwana Mungu asema hivi,
Ndio. Maana Bwana Mungu asema hivi.
je, si zaidi sana nitakapoleta hukumu zangu nne zilizo kali juu
Ndio. Hukumu ngapi? Nne zilizo kali. Amina.
ya Israeli: upanga,
Ya kwanza upanga. Ya pili njaa
njaa na wanyama na nyama wabaya
na wanyama wabaya
na tauni.
na tauni. Ya tatu ni hayawani wa nchi au wanyama wabaya, wanyama wakali. Ya nne ni nini? Tauni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma Ufunuo 6:8, hiyo ni Mungu anasema hizo hukumu anazileta. Yaani utakapokosea, unapoingia kama mtu
6:8 Ufunuo.
ndio
Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na wakapewa mamlaka juu ya roho ya nchi, juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga
ndio ndio waue kwa nini? Kwa upanga, kwa njaa, kwa tauni
na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi.
na kwa hayawani wa nini? Hiyo kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vita unaweza kupitia Ukafikiri kama ni shetani, ukaanza kukemea kemea kemea, kumbe ni Mungu. Kuna sehemu umemkosea, amekuadhibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna vita nyingine unaweza kupitia. Ndio maana ili ushinde vita yako au ili utoke kwenye vita ulionayo, cha kwanza anza toba. Amina. Jitakase. Nguvu za shetani zinaondoka unapoanza toba, na Mungu anakurehemu unapokuwa mtu wa toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaweka hiyo vita njia panda, na ukipiga inapigika. Amina. Kama ni umemkosea Mungu, umeomba toba, inaondoka. Sema amina. Haleluya. Unapopiga kuzimu sivamie tu. Wengi wanasema navamia kuzimu, ninakatakata, ninaua, nanyonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatoboa majini, sijui macho, sijui anayafeka vichwa. Ewe majini unayafeka vichwa, unayajua. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Sasa unakuta baada ya kuyatoboa yenyewe anatobolewa yeye. Kwa sababu ya nini? Hajui aina yake ya vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokujua nayo ni sehemu ya kushindwa. Ukijua ni rahisi kushinda. Sema amina. Cha pili anasema nini? Njaa. Sema njaa. Njaa ni nini? Ni hali ya ufukara, ni roho ya maskini. Amina. Njaa, yani nafika sehemu hata kula ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Piga kuzimu. Amina. Lakini pia omba toba kwa Mungu. Yawezekana kwa sababu ya makosa. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine ni town. Sema town. Town ni nini? Magonjwa aina gani?
Magonjwa yasiyo na tiba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Town ni magonjwa yanayoambukizwa kwa haraka na yanaua kwa haraka. Si mepesi kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano yale magonjwa sijui yalikuwa Ebola, sijui nini, corona. Hiyo ni town. Sasa ile town shetani alionekana sana ni shetani, lakini pia Mungu anaweza kufanya vile kwa ajili ya kuwarekebisha watu wakae kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ya nne nasema hayawani wa nini? Wa nchi au wanyama wakali. Nyoka inatumika sana na wachawi. Unapoona mtu ameng'atwa nyoka, sijui nge, unakosokosa, ujue kuzimu na kuinda. Lakini pia Mungu anaweza kuachilia hivyo ili kwa sababu ya dhambi na makosa, ili uanze kutubu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hapa unaona huwezi kutofautisha kwa namna fulani kwamba huyu ni Mungu au shetani. Amina. Wote wanatumia hivyo. Amina. Sasa kutofautisha manake maombi yako, unaanza toba, unaingia sasa kushughulikia iko kinachokusumbua. Amina. Unamwambia Mungu kama ni shetani, ninasambaratisha kazi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi unakuta mara anakosokosa nyoka, mara amekaa hivi anashangaa nyoka, unajua unawindwa na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nge, sijui mara ameng'atwa na nini, sijui simba. Hawa simba hawa wanatengenezwa sana kichawi, chui. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingine unaota kwenye ndoto unafukuzwa na joka, unafukuzwa na simba. Mwingine unaota anang'atwa shingo hana. Hii kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana.